Malumo Galant.
Kafa Malumo 2-1.
Njoo. Inakuwaje?
Eh bwana, safi vipi hali?
Shosho.
Shosho.
E bwana, Yanga anakwenda fainali shekhe.
Sisi tunapiga nje ndani, ndo kawaida yetu. Wananchi huo ukiingia kwenye kumaliza hawakuacha na kuangua kama vipele.
Huyu aliingia 18 ya mwananchi.
Huyu kaingia kwenye kumaliza mwananchi kabisa bila shaka yoyote yani.
Kauli ya jua haya.
Niliyajua tangu mwanzo mpaka ndoto ni moto kwamba tunawapasua nje ndani.
Eh? E bwana, linakuja hili.
Ili linakuja.
Haya we.
Eh?
Linakuja.
Mbona kinyonge?
Ah bwana we.
Apitaye mbele yetu kula. Shosho. Yani shosho.
Tunaandamana, tunaandamana.
Njoo. Linakuja hili shekhe.
Ah baba we limeshafika hilo.
Ah, limeshafika.
Aha, mama kashasema. Mama kishasema kombe lije nyumbani. Mama anataka makombe, anataka tucheze kwa juhudi. Ndio maana kaongeza mzigo.
E bwana, waliopo nyumbani labda hawajui kwamba hapa Jangwani kiliumana.
Baba wewe, sitaki kusema. Baba nina furaha kwanza, nina furaha. Nina furaha sana. Kuna ndugu yangu hata Jimmy Kindoki yule akaenda South Africa yule. Alikuwa anafuata tangu asubuhi, anaona kama anafika South Africa. Mpaka leo akasema hivi, kuna washabiki wa Yanga bwana Kiingereza wakijui vizuri lakini leo wamekijua Kiingereza. Akaomba hadi kuku kule. Lakini nimefurahia sana. Ushindi huu wa Yanga leo. Singida Big Star, Azamu, Azamu, Azamu ajiandae. Azamu ajiandae.
Azam ajiandae. Ah.
Tunamnyoa, tuna makombe yote Jangwani.
Eh bwana, mimi nasema hivi.
Haya, shehe aje mwingine. Hapa tunapokezana. Inakuwaje?
Oh, niambia.
E bwana mwanangu, Young Africans finali.
Hiyo haina kupiga. Hiyo tayari ishaingia.
Amri lijua hili.
Hiyo shalijua toka mwanzo wakati tunaanza mashindano, tulijua kabisa tunaingia fainali.
Furaha yako ni ipi?
Ah, furaha yangu haielezeki. Ah, furaha yangu haielezeki kabisa. Mpaka dakika hii furaha yangu haielezeki. Haielezeki na furaha sio kifani. Na furaha sana. Na furaha, kombe tunalileta msimu huu.
Hali inakuja.
Kombe linakuja hapa. Kombe linakuja, tunalitangaza. Likija tutakodi helikopta. Tutakodi helikopta. Tutaenda kusimama pale Msimbazi. Tunakaa pale mpaka mafuta yanaisha ndio tunarudi.
Inakuwaje?
Mabingwa, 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 nasema hivi, ili kombe lazima lije nyumbani. Mabingwa tunaweka historia. Historia mpya inaandikwa ndani ya nchi ya Tanzania. Tunaleta kombe la shirikisho nyumbani kwa mara ya kwanza. Historia, historia.
Inakuwaje?
Tunaingia fainali na kombe tunabeba. Uwezo tunao, timu tunayo, tuna kila kitu.
Uwezo mnao?
Na tuna kila kitu.
Unasema?
Kombe nyumbani. Tuna uongozi imara, tuna timu bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna wachezaji imara, quality. Anayetoka mtu anaingia mtu.
Haya uliyatarajia.
Nilitarajia kwa sababu usajili ulikuwa mkubwa.
Kombe la shirikisho.
Sisi tuna tajiri kweli wa mpira, hatuna tajiri wa kulalamika. Akitoa pesa alalamiki. GSM ndo tajiri kweli wa mpira, hakuna tajiri.
Mama, mambo vipi?
Yaani na furaha kubwa. Nasikia kama pressure. Sijaamini kilichotokea.
Yanga anaenda fainali.
Yanga kafanya mambo makubwa. Na furaha sana.
Afrika imesimama kwa Young Africa.
Tunatoboa.
Mnaleta kombe.
Tunatoboa.
Kombe linakuja.
Kama kawaida. Kama kawa.
Hichi kiburi cha kuamini kombe linakuja mnakitoa wapi nyinyi?
Kwa sababu timu yetu nzuri. Timu yetu nzuri. Tuna uhakika. Hatuna baya.
Hapa Jangwani ushindi wa goli 2.
Goli mbili.
Uliyajua haya?
Sikuyajua.
Ukutarajia?
Sikutarajia kabisa.
Kombe la Afrika linakuja?
Linakuja. Linakuja baba. Linakuja. Tuna timu nzuri sana. Kuna Mayele, kuna Diarra. Ongea Yanga! Yanga!
E bwana, mimi nataka tuelewane. Mzee wangu, Yanga imeenda Fainali pengine atakutana na ASEC Mimosas ama na timu kutoka Algeria.
Ndio.
Je, mnaamini kombe linakuja?
Bila wasiwasi yoyote kombe linakuja kwa mpira huu tunaocheza sisi. Wale watu babaishi, kwa sababu tumeiona kwenye nani yao, tumewaona na Nabi anajua jinsi ya kubadilisha mchezo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kombe linakuja hapa kwa Mkapa. Hatuna wasiwasi wowote tena, mapema tu. Mapema sana tu.
Bwana, wameshindwa wengi kwenye hili taifa kulileta hilo kombe. Ameenda mara nyingi sana Simba ameshindwa kulileta. Nyinyi kiburi cha kuleta kombe mnakitoa wapi nyinyi?
Simba kwanza ni watoto wetu, wakae wajue Simba ni watoto wetu, hawawezi kucheza mashindano haya. Tumewaonyesha kwamba sisi tuna uwezo, sisi uwezo wetu mkubwa, ila hapa walikuwa wa madudu yako hapa Yanga. Madudu baada ya kuondoka, sasa hivi mafanikio tunayaona haya hapa. Tunamshukuru DSM kutuletea watu wazuri, timu yetu mzuri, kocha mzuri, tunaendelea. Fainali tukutane kwa Mkapa.
Inakuwaje?
Kama kawaida shosho baba.
Yanga anaenda fainali shekhe.
Kama kawaida mzee.
Uliyatarajia haya?
Kwa Yanga hii nilitarajia baba. Kwa Yanga hii nilitarajia kama kombe litakuja.
Ubingwa umeenda fainali ndio.
Ndio.
Ubingwa. Watu wanaanza kuwaza ubingwa unakuja.
Sio unakuja, sio tunawaza. Tayari kila kitu hapa sasa hivi kishaanza kumeshakuwa fresh, tushamaliza. Yaani sasa hivi mwana Yanga yote kula mtoli popote ulipo. Kula mtoli popote ulipo.
Njoo. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida, poa poa.
Huu ndio uzi ambao Yanga leo wamekwendea fainali.
Uzi wa ubingwa.
Uzi wa ubingwa.
Uzi utakuja kuleta kombe.
Watu wanachojiuliza, Yanga mmefaulu wapi ambapo wengine walikuwa wanashindwa wanachoamini?
Kikosi bora sio cha 3000. Pesa imewekezwa. Ukitaka mafanikio wekeza kwanza kwenye pesa, usiweke maneno. Umeona, na mpira pesa. Umeona? GSM kaeka pesa, leo wanaanga tunafurahi.
Kombe linakuja shangu.
Jomba, kombe linakuja. Wao walisema walicheza fainali, kipindi walicheza fainali, mimi babu yangu Sharobaro.
Kipindi Simba anacheza fainali,
Babu yangu mimi Sharobaro, babangu yuko darasa la 3. Sasa wote ananiambia mimi fainali hapa babu, mimi naleta fainali.
Refa anavaa suti.
Njoo ongelea hapo.
Nasemaje? Nasemaje? Tutulie, tutulie. Wakati Simba anacheza fainali, refa anaingia uwanjani anavaa suti. Ndio. Huo mpira au refa ameeleka huyo?
Kumbe ile ilikuwa ni nini shehe?
Ile ilikuwa inaitwa Kafu Kapu Bonanza.
Ndio fainali.
Wewe fainali inachezwa saa 12 alfajiri.
Hey, ilikuwa sasa
Sasa kama mazoezi ya jogging tu. Nisikilize, nisikilize. Nisikilize nikwambie. Sisi tajiri anawekeza. Kwanza umeona maajabu, rekodi ya kwanza hii imefungwa hapo. Wao wangeingia wangefunga wapi? Wangefunga wapi? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize. We klabu, yani ofisi, mshabiki anakuuza jezi ndio ofisi yao. Sawa? Sasa nasemaje? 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 Wale wajifunze. Sawa, kutangulia sio kufika. Unaweza ukafika ukataka kuchukua kitu afu mwenzako anakuvuta pale anaenda kinyekua tu. Oya, lile kombe lenyewe, kombe mimi nakupa za ndani. Za ndani. Kombe limeandikwa wino Yanga Afrika lakini unafutika. Linakuja ukabidhi wapi? Kwa Mkapa, kwa sababu sisi tunaanza ugenini. Sawa, tunampiga mtu kule kama kanichepulia mchepuko na kuja kumaliza kwa Mkapa. Shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Tunachukua makombe manne ukianza na ngao ya jamii. Sawa, tumechukua la ligi, Super League, tunachukua FA, tunachukua hiyo. Wao hawajapata, wajitahidi basi wasikose zote hata mimba wabebe.
Na mwaka huu hatukodi basi.
Hapa
Mwaka huu hatukodi basi. Mwaka huu hatukodi basi. Mwaka huu tunakodi helikopta. Vikombe vyetu hivi, shirikisho, ngao ya jamii tayari, tunachukua FA, ligi kuu tayari. Ile helikopta inaenda pale Msimbazi pale, inasimama. Tunawaita kina Mohamed Hussein, wao wanakuja kubusu zile medali zile. Chama anabusu medali ya kafu ya Aziz Ki mwaka huu. Medali ya kafu ya Aziz Ki tunampa Chama ibusu. Mwaka huu vikombe hivi tajiri ana hela miaka miwili tumeingia fainali. Tajiri wao miaka 6 wanaishia robo.
Hapo kila siku maneno maneno.
Mpaka mna majungu nyinyi.
Mbele kidogo. Bwana, umekula kwanza utuli hapa shingoni. Bwana Yanga kaenda fainali.
Bwana Yanga kaenda fainali. Mimi nafurahi sana kuona Yanga yangu kushinda kwa mechi hii, kwa sababu walikuwa wanasema tukienda nyumbani hatutoki, lakini nafurahi sana. Hii nimeshajihakikishia kwa sababu kombe langu najua, kwa sababu naanzia ugenini namalizia hapa. Moja kwa moja najua kabisa kombe langu nalinyanyua, hakuna ambaye ataniweza kunipinga. Yaani linabaki hapa na siku hiyo, kwa sababu siku hiyo helikopta itatembea angani tu. Nalisubiri liko ya pili, liko ya pili, baada ya muda nalinyanyua tu. Nalinyanyua tu. Mimi nafurahi sana yani kwa kiwango ambacho wamenionyesha leo wachezaji wangu.
Poa, tumeua.